Ya damu ya mwana kondoo kwa makuu mengi sana aliyonitendea. Hata nikisema nishuhudie hapa nitashuhudia hadi jioni. Mimi nilivyobeba ujauzito nashukuru Mungu nilipokea salama, ila nilipofikisha miezi 3 nilianza changamoto. Siku niliyoenda kliniki niliwaelezea, wakaniambia huo ni uzito wa mtoto wala usijali. Kweli nilirudi nyumbani, lakini changamoto zikawa ni nzito. Chini ya kitovu kukawa kama nimebeba jiwe. Jiwe si jiwe, hata sikuelewa ni nini. Baadaye nikamweleza mume wangu, mume wangu akaniambia wewe kazana kwenye maombi na mimi nakuombea. Namshukuru Mungu nilipata mume mwenye kumcha Mungu. Kweli nilikazana na maombi.
Amen.
Juzi Jumapili kulikuwa na wageni walikuja hapa. Usiku nililala nikasema nitajitahidi Jumapili nikapike kwa ajili ya wageni. Kweli nilifika hapa nilipika, ila nilikuwa nimekaa kutokana na uzito nilikuwa nao kwenye tumbo. Nilipomaliza nilienda nikajiandaa nikarudi ibadani. Baba wakati anahubiri juu Nabii Gideon, nilishangaa, nilisimama muda mrefu kusoma neno na wakati sio kawaida. Baadaye akawa anaombea. Mwishoni baba akaita akabariki watu, mwishoni nikamwelezea tatizo langu akaniombea. Baadaye akasema hawa wanataka kukuharibia ujauzito wako. Kweli aliniombea hapa. Aliponiombea, na wakati kipindi hicho wamama tuliozaa tunajua maji ya uzazi yalikuwa yanatoka kabisa kwamba kama nimevunja chupa. Baba aliponiombea ile hali ilikata na mpaka leo uzito ule ulipungua. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Amen. Amen. Amen.
Kula nakula vizuri, nilikuwa sili, nilikuwa silali kwa raha, sikai kwa amani, ila namshukuru Mungu sana kwa hilo. Lingine namshukuru Mungu, mume wangu. Mume wangu alikuwa sio Mkristo, ni Muislamu, ila siku tuliokutana Mungu alifungua mengi.
Amen.
Biblia hii nayo soma Biblia neno ni yeye alinunua, sio mimi, wala sijawahi kumweleza. Siku hiyo kaleta Biblia, kufika nyumbani nikamwambia, wewe umeleta Biblia kwa ajili gani? Na sikujua kwamba yuko dhehebu fulani. Basi akaniambia nimeleta mimi, nimependa tu. Basi akisoma neno anasoma kama ni mwenyeji. Lakini sasa siku moja akaniambiaje, mimi nataka nibatizwe. Kuna mahali tuko tunaabudu. Kweli alikubali kwa hiari yake akabatizwa mwenyewe. Yaani nimshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu alipokea. Na yeye ndiye amekaza neno kuliko hata mimi.
Amen. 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 Amen.
Na mnapomuona hakuwa hivyo. Alikuwa na rasta kichwani yule, alikuwa ni mvuta bangi, alikuwa ni mnywa wa pombe sana, lakini kwa yote aliacha hapa hapa mbele ya damu ya mwana kondoo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hivi ana mwaka 1 na kila anayemfahamu, kila mtu anayenifuata. Hata juzi kuna mtu alinifuata akaniambia umempa nini mume? Nikamwambia hamna, ni damu ya mwana kondoo inatenda, kwa sababu hakuwa hivyo.
Amen.
Hadi kwenye daladala siku moja alishushwa kwa ajili ya kuvaa nguo chafu, utasema ni chizi, alijikataa. Lakini alipokuja kumjua Yesu, kweli Mungu huyo anatenda.
Amen. Amen. Amen.
Mwingine nashukuru pia kwa wanangu, mwanangu wa chuo jana amefanya mtihani, amemaliza salama, amerejea nyumbani salama.
Amen.
Mwingine ameenda salama, amefika salama, amepokelewa salama.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Amen.
Sina cha kukulipa.
Amen.
Mungu ndiye atakayetenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kaa hapo. Nadhani umesikia. Tumeshinda. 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 Tumewashinda waganga wote. Tumewashinda wachawi wote. Tumewashinda washirikina wote. Kwa nani? Kwa nani? Haleluya. Unajua, unaposikia mtu anashuhudia kwa namna hii, ameguswa na Mungu. Ameguswa na nani? Yesu Kristo, Mungu wa madhabahu ya damu mwana kondoo, nabii amemgusa. Yaani Ukiona mtu ni mkavu mkavu, hajaguswa bado.
I see.
Siku utaguswa, utakuja na unatambaa hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Basi mwanangu, Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Imani yako endelee kukua siku hadi siku.
Amen.
Utazaa salama. Utazaa salama. Kama walikuonea ni kipindi kile, kipindi cha kale, lakini kipindi cha sasa watakutana na madhabahu ya damu ya mwana kondoo, na madhabahu haijawahi shindwa.
Kile cha kale, Yes.
Haleluya. Hakuna atakaye kushinda mwanangu. Nenda kwa washinde wachawi, nenda kwa washinde waganga, na utukufu wa Mungu ukakutangulia kila mahali.
Amen. My God.
Sogea nikubariki. Kwa jina la Kristo Yesu, kwa mamlaka ya madhabahu ya damu mwana kondoo, ninakubariki ukajifungue mwanao salama.
Amen.
Ikiwezekana pokea hata mapacha, uzae kabisa, maana ninaruhusiwa.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe katika mambo yako yote, na lolote uligusalo kwa mikono yako likafanikiwe kwa jina la Kristo Yesu, na sadaka yako ikanene mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Amen.